Wapendwa wasikilizaji wangu, tuko katika mada episodi ya 9 ya Tutete Kidogo Profesa, na katika episodi hii ya 9 ningependa kuwaambia kwamba kuna mtu wa muhimu sana ambaye unamhitaji kwa ajili ya maendeleo ya teknolojia, na huyo mtu tumemdharau sana katika bara letu la Afrika. Mtu huyo ni technician, na artisan. Technician ni fundi sanifu, artisan ni fundi. Unaona watu wa artisan ni fundi au craftsman kwa lugha nyingine. Kwa hiyo tunahitaji sana watu hao katika maendeleo ya teknolojia, na kwa sababu Afrika tumedharau watu hao, ndio maana Afrika iko nyuma. Lakini angalia nchi zilizoendelea kiteknolojia kama China, kama Ujerumani, kama Japani na nchi mbalimbali ambazo zimeendelea kiteknolojia ni zile ambazo zimemweka technician au fundi katika nafasi yake. Ngoja nikwambie ndugu yangu kwamba katika watu ambao walitengeneza hatimiliki nyingi mwanzoni za teknolojia ni mtu mmoja anaitwa Thomas Edison. Huyo alikuwa ni mfanyabiashara, ingawa wengi wanafikiria ni mwanasayansi, na alikuwa ameajiri watu ambao kazi yao ilikuwa ni kuchanga mawazo ya kuzalisha teknolojia mbalimbali, na hiyo teknolojia waliziuza kwa watu wenye makampuni mbalimbali, na yeye alipata fedha na alitengeneza hati miliki zaidi ya 1000. Na katika hati miliki moja hapo alitengeneza ilikuwa ni ya uzalishaji wa balbu ya umeme, na ni wazo fulani linatokana na sayansi, kwa sababu tunasema sayansi ni teknolojia, ni matokeo ya sayansi. Aliona kwamba kwanza umeme unapopita katika waya za umeme zilizokunjwa kunjwa kwenye kweli za umeme zinawaka, zile waya zikipitiwa na umeme zinawaka kwa sababu ya joto, zinaweza zikawaka. Na pili, akaona kwamba ni vizuri kuziweka ndani ya chupa iliyofunikwa ili kusio na hewa. Akawa anaondoa hewa yote ndani ili kwamba hiyo ile balbu iendelee kuwa, kwa sababu ukiwasha waya ambao umesokotwa mahali ambapo na oxygen itaungua na kuteketea. Kwa hiyo ilibidi kusio na hewa ili iweze kuendelea na endelee kuwaka, kwa hiyo watu waweze kupata mwanga. Lakini ndugu yangu, naomba nikuambie kwamba Thomas Edison alikuwa na mawazo mazuri ya jinsi ya kuunganisha, na alikuwa anataka kuunganisha ile balbu na nta, na alipokuwa anaunganisha, alipotumia nta kuunganisha balbu na chanzo cha umeme, ile nta iliyeyuka, na ilipoyeyuka basi ile balbu iliachia. Kwa hiyo zoezi likawa linashindwa. Lakini kuna technician mmoja akamwambia, mzee, unaona huo mshumaa, unaona hiyo kibatari tulichonacho, kibatari kimeungwa na pini, kwa mfano lamp holder. Akamwambia, kwa nini tusitengeneze lamp holder ya aina hiyo ambayo itakuwa na pini inazunguka katika shimo? Na wakatengeneza lamp holder, kwa hiyo wakaweza kushikilia ile balbu na umeme ukaendelea kuflow. Kwa hiyo ndio maana napenda kuambia kwamba teknolojia haitokani na sayansi peke yake, inatokana pia na mawazo na uwezo wa kufikiri, unaona, uwezo wa kujiongeza. Kwa hiyo yule technician aliweza kujiongeza, akampa solution Thomas Edison, kwa sababu yule alikuwa ni technician. Na hata sasa hivi huwezi kuwa na teknolojia bila kuwa na technician. Lakini ukiangalia kwenye vyuo vikuu vyetu, technician hawezi kupandishwa mpaka awe mwanasayansi, kwa sababu unapomlazimisha technician akachukua PhD, maana yake unataka awe mwanasayansi ndipo umpandishe cheo. Kumbe technician kama technician anajitosheleza, anaweza kaongeza thamani kwa sababu ya tafiti zile ambazo zimefanyika ili zije katika vitendo, zinamhitaji technician. No technician, no technology. Na ni vizuri katika nchi zetu, sio katika mazingira ya vyuo tu, lakini hata katika makampuni mbalimbali, katika mashirika mbalimbali ya serikali na nini, lazima technician apewe nafasi yake, aweze kufanya kama technician, kwa sababu technician ndiye atatupeleka katika teknolojia, sio mwanasayansi. Mwanasayansi anaweza kaa na mawazo, anaweza kaa na idea, lakini atakayetupeleka pale ni technician na artisan. Kwa hiyo ni muhimu sana kumthamini huyo mtu katika vyuo vyetu ili tuweze kutoka hapa tulipo ambapo tunazunguka zunguka tu katika maelezo, katika sayansi, twende katika utendaji. Science is about knowing, technology about doing. Kwa hiyo sayansi yahusu kufahamu, teknolojia yahusu kutenda. Kwa hiyo lazima uwe na technician na umthamini, ikiwezekana umpandishe mishahara kwa kufuatana na thamani Anayoongeza mahali mlipo. Asanteni sana kunisikiliza.